Viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wameshauriwa kunadi sera zao katika majukwaa badala ya kutoa lugha za matusi ambazo ni kinyume na sheria za uchaguzi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Handeni Ahamad Chihumpu kwenye mkutano wa kampeni wa kuombea kura mgombea ubunge wa Handeni vijijini John Sallu, na kusema kuwa wananchi wanahitaji kusikia sera na ahadi ambazo watafanyiwa na sio kusemana vibaya jukwaani.
Si kusema mtu au kusema chama fulani. Tunajua kuna vyama vingine vinapita, havisemi sera zao, hazisemi ilani yao itafanya nini wakichaguliwa, bali kazi yao ni kusema chama, kusema rais, kusema mbunge, kusema diwani. Hizi si sera. Tukipigieni Chama cha Mapinduzi makofi mengi kwa kutoa sera nzuri kwa wananchi wake.
Akiongea na wananchi, mgombea ubunge huyo John Sallu amesema atahakikisha anashirikiana na viongozi wa serikali na wananchi kuweza kutatua kero zinazowakabili, kwani changamoto zao anazifahamu, ikiwemo suala la maji, umeme na miundombinu ya barabara.
Sasa kwa sababu Mzeri ni ndugu zangu, sitangoja kuapishwa, kwa sababu mimi ni injinia wa umeme, mhandisi wa umeme. Kwa hiyo hao wanaofanya haya mambo huko ni jamaa zangu, nitawapigia leo kwanza kuongelea umeme. Kuanzia leo mchome ubani, ili simu yangu iwe kuntu, umeme uje Mzeri.
Mgombea udiwani kata ya Misima Hassani Mbezi amesema katika kata hiyo zipo kero za muda mrefu, hivyo kwa kushirikiana na mgombea ubunge wa Kipita watahakikisha wanazitafutia ufumbuzi, hivyo kuwaomba wananchi kuwachagua ili kuweza kutatua kero husika.
Mheshimiwa mtarajiwa, wananchi wa Kibaya bwana bado hawajatuliwa ndoo kichwani, wanapata shida. Na leo hivi nikikuombea maji kwenye nyumba hapo nikakupa, wallahi utasikitika. Hayo sio maji yanayokunywa mtu, ni maji ya mfugo. Na hiyo shida sio ya hapa Kibaya tu, ni kata nzima. Huko tutakoenda pia utaziona.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.